Naomba tutakwenda sasa kuangalia maneno ya Mungu, na jana nilimalizia kipengele cha uinjilisti kwamba ili kufikia ulimwengu kwenye eneo la uinjilisti tumruhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio roho wa kazi, Roho Mtakatifu ndio roho wa mavuno, Roho Mtakatifu ndiye nguvu kazi katika huduma ya uinjilisti kwa kufikia ulimwengu. Na leo tutakwenda kuangalia aina ya pili ya huduma katika kufikia ulimwengu, na la kwamba tutakwenda kuangalia ile huduma ya umisheni. Umisheni. Tutaangalia umisheni. Leo tutaangalia kitu kinachosema umisheni. Tulikuwa tukiangalia maana uinjilisti, nani afanye uinjilisti, tukaangalia pia kwamba Roho Mtakatifu ahusike katika eneo la uinjilisti. Na leo tutakwenda kuangalia moja kwa moja neno umisheni. Kuna tafsiri ya neno umisheni. Naomba tufungue kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Tutasoma maandiko hapo. Biblia inasema kwamba mstari ule wa kwanza ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ilikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuuweza. Mstari ule wa 9 anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari ule wa 29 anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yu aja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatutakwenda kuangalia maana umisheni. Nasema kwamba Biblia yote kwa ujumla inazungumzia umisheni. Kiini cha ujumbe uliopo ndani yake ya Biblia ni ukombozi kwa mwanadamu. Ukombozi kwa mwanadamu. Na la Mungu ni kweli alimuumba mwanadamu, lakini mwanadamu alianguka katika dhambi, lakini bado Mungu ni mkombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia neno umisheni. Sasa neno umisheni au maneno ya umisheni. Tuone jambo la kwanza kwenye kipengele A, umisheni ni nini? Nasema kwamba umisheni ni maono. Umisheni ni maono. Tunaona kwamba Mungu, huyu Yesu alikuwa, huyu neno alikuwepo toka mwanzo, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Maana yake nini? Maana yake umisheni ni maono. Mungu ndiye aliyekuwa mwanzo wa maono. Mungu ndiye aliyeanza kuona ulimwengu. Sasa huyu aliyekuwepo kwa Mungu akafanyika mwili. Kwa nini afanyike mwili? Yeye alikuwa ni nuru kwa watu. Yeye alikuwa ni nuru ya Missionary, mtu missionary, mtu ambaye anakwenda kupeleka ujumbe, anakwenda kwa ajili ya kazi ya kimungu kuwafikishia wanadamu ujumbe. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo neno mission limetafsiriwa kama mtume, na neno mtume ni kazi. Neno mtume ni kazi. Tofauti na nyakati za leo, mitume wengi wanajiita mitume, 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 lakini mtume, utume ni kazi ya kimungu. Mtu amebeba kusudi la kimungu kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu ili watu wasije wakaangamia, ili watu wasije wakapotea. Mtume anakwenda kuanzisha kazi mahala ambapo bado haijaanza. Huyu mtume, utumishi au misheni ni sehemu, ni huduma ambayo inagusa maeneo ambayo wakati mwingine haijafikiwa. Anaanzisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunasema kwamba misheni ni utume na utume ni kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asili ya neno mission ni Kilatini, na Kilatini wanasema mito. Kwa Kiyunani wanasema apostelo. Apostelo maana yake nini? Maana yake anasema kwamba ni kazi. Wakati huu Yesu aliona maono, aliposema ufalme wa Mungu, maana yake alileta habari njema. Tunaposema ufalme wa Mungu, maana yake tunazungumzia habari njema. Tunaposema umisheni, utume ni kazi, maana yake ni kazi ya kupeleka habari nini njema. Ni jukumu la kubeba ujumbe ulio mwema, maana watu wamejaa mambo mabaya, watu wamejaa mambo ya kigiza. Kwa hiyo missionary anakwenda kuanzisha kazi ya kimungu, kuwafungua watu walio katika giza. Kwa hiyo hiyo ni maana ya neno. Anasema kwamba neno mission imetafsiriwa kama utume, kazi, mission au mission. Na asili ya neno mission ni Kilatini, na Kilatini wanasema mito. Na maana mito ni inatokana na neno Kiyunani apostoleo, maana yanaangaliwa wakati ujao. Wakati huu Yesu aliona maono, alisema ufalme wa Mungu, maana yake kuleta habari njema kwa watu wanaohitaji ukombozi. Maana nyingine tunasema kwamba hivyo kanisa lazima liende na lionekane na kusudi la neno hili na kupeleka neno la Mungu kwa wasiofikiwa. Umisheni ni kupeleka habari njema kwa watu wasiofikiwa. Inawezekana akawa ndani ya nchi yetu, lakini kuna makabila hayajafikiwa, kuna makabila mengine hayafikiwa. Missionari anaona pale bado kazi ya Mungu haijaanzishwa, haijafikiwa. Lugha fulani, kabila fulani, mfano la Wahehe pengine limejifungia sehemu fulani, halijapata kujua kabisa habari za Yesu na kazi mahali pale haipo. Missionari anakwenda mahali pale kabla ya mwinjilisti, kabla ya nani? Ya mwinjilisti. Missionari anakwenda anaangalia mazingira, na wakati mwingine anajifunza na lugha ya watu wale, anazamia, anapata kwanza, haendi haraka. Missionari haendi haraka akafika leo na kuletea habari njema, Yesu anaokoa, Yesu sijui anaponya. Hapana, missionari anakwenda kusamehe, kwenda kuangalia mazingira, pamekaa namna gani, hapa watu wakoje, wanaongea lugha gani, ili nipate kuwapata hawa watu, na mimi nataka nikae chini nijifunze, nifanye urafiki nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo missionary anakwenda zaidi ya mwinjilisti, maana mwinjilisti anaweza kaanza hapa hapa mahala ambapo pamefikiwa, anaweza kuhubiri Injili, maana si kila mtu anakuwa amempokea Yesu. Lakini missionary anakwenda zaidi ya huyu mwinjilisti, yeye anatangulia kwenda kukanyaga nyayo, akijua hapa ujumbe wa Mungu ukifika, basi watu watakombolewa, maana hapa bado pana giza. Kwa missionary ni mtu anayekwenda zaidi ya mwinjilisti. Haleluya!
Amen.
Anaanzisha kazi ya Mungu, na ndio maana missionary au misheni ni huduma ambayo mtu Anakwenda anaanzisha mahali, na missionary huwa hakai akaendelea kuchunga hapa hapa. Tunaye mtu mmoja hapa kanisani, ni mume wa mama mmoja hapa kanisani, mume wa mama Johansen. Huyo baba ana huduma hii ya utume ndani yake. Akienda kianzisha mzigo unakuwa mkubwa. Akienda huko anaanzisha kazi, anaweza kagharamikia kufungua kazi ya Mungu, kanunuliwa kiwanja, pakajengwa jengo na watu wakaanza kuokoka, na atakapoongezeka mzigo unaishi, anahamia kambi nyingine, pala lete mchungaji. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo missionary ni mtu anayekwenda zaidi, na vipo vijiji vingi Tanzania havijafikiwa. Yako makabila mengi Tanzania hayajafikiwa na Injili, hayajafikiwa na Injili. Kama missionary wanakwenda kusurvey, wanakwenda kufanya kazi ya kuangalia mahali pale pakoje, au baadaye akiwa ndani yake na mzigo wa kwamba hapa lazima kazi ya Mungu ianzishwe.
Mm.
Linaweza likawa ni kanisa la mahali pamoja, lakini likawa na huduma hiyo missionary kwa ajili ya kwenda kuangalia mahali fulani, lazima liwekwe tawi pale, ianzishwe kazi ya nani? Ya Mungu. Hii ni huduma ya umisheni.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuliwahi kwenda sehemu fulani hapa hapa Igumbilo kwa mbele Miwengi. Eneo hili lilikuwa bado halijafikiwa. Mchungaji wakati huo tukanunua, akafanya survey, kapeleka mtu pale. Baada ya kufanya survey likanunuliwa eneo. Baada ya kununuliwa eneo kabla ya injili haijaanza, na tukanunua eneo. Leo hii pana jengo pale limewekwa.
Mm.
Lakini kule Mufindi kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Magoma, na yule mtu tulikuwa naye mahali hapa akasoma chuo cha Biblia, lakini tukafanya survey kule Mufindi kwamba eneo hili bado Yesu hajahubiriwa, hapana kanisa, hapana kazi na iliyoanzishwa mahali hapo. Akachanga mabati wakati huo, akachanga michango wakati huo, ikapelekwa mahali pale. Na yule mtumishi anasema wakati anafika mazingira yale yalikuwa ni magumu sana. Wakati mwingine anaweza kala hata mizizi ya mimea. Tufikiri kazi misheni ni kazi ndogo. Watu hao ni watu wanakutana mazingira magumu. Tuliwahi kuwa na missionary moja, yuko pale hapa Maana ya neno utume au mission au missionary, neno utume au mission limetokana na neno la Kigiriki apostelo lenye maana ya na kutuma. Kwa hiyo Yesu ametuma, ametutuma, amelituma kanisa lake, amewatuma missionary kwenda mahali ambapo injili haijafikiwa, hata kama hapendi, lakini mzigo mkubwa anaugua ndani yake kwa ajili ya eneo lile. Wapo missionary pale Zanzibar, tunakumbuka kilichotokea. Watu walikuwa wanachoma makanisa, wanachoma makanisa, lakini nakwambia missionary wanakutana hapo, wanakaa na Roho wa Mungu anawatetea, anawapigania, na leo hii kazi ya Mungu inakwenda. Kwenye mkutano mkuu huu wa kanisa la TAG, waziri mkuu aliongea kitu fulani, aliongea kuhusiana na huyu Maro, mchungaji Maro. Akasema kule kwao huyu mchungaji alifika mazingira ni magumu, akachimba visima. Hebu akaanza kuchimba visima, yaani missionary anaweza kaanza na mahitaji ya watu yaliyopo, lakini akiwa na lengo hapa ujumbe ukae, lazima Yesu ainuliwe. Akachimba visima, akachimba visima, akachimba visima vya maji, akachimba, akajitolea kwa hali na bidii. Hatimaye wakasema huyu ndiye mtumishi wa Mungu, na baadaye kazi ya Mungu imekwenda mbali sana kule kwa waziri mkuu. Haleluya! Kwa hiyo missionary lazima huyu missionary anakuwa ametumwa. Ndio maana Paulo anasema mi yeye ni mtume, yeye ni mtume, tena si aliyetumwa na nani? Na watu. Ni mtume aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuanzisha kazi ya Mungu. Na ni kweli Paulo akafanya kazi kubwa ya kupeleka injili, lakini kwa maana umishonari akaweza kufungua kazi maeneo mbalimbali, akavuka ng'ambo ya Yerusalemu, akavuka ng'ambo zaidi ya Yerusalemu, akatoka nje ya Yerusalemu. Ndio maana tunaona makanisa yakatapakaa, na wakati mwingine Hispania, na wakati mwingine huku, na kazi ya Mungu ikafanyika kwa ukubwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo missionary lazima awe ametumwa, awe ametumwa. Tofauti na mitume wa sasa. Mtume eti anajiita mtume yeye na nabii, alafu amekaa mjini, alafu mjini mwenyewe kanisa toka linaanzishwa hilo hilo amekaaga hapo hapo. Huyo sio mtume, huyo sio mtume, huyo sio mtume. Mtume hawezi akatulia hapo hapo akakaaga hapo hapo, hakuna hata tawi. Eti watu wanatoka Iringa wanakwenda kwenye tawi moja wapi? Dar es Salaam.
Praise team, naomba tuweze kusogea. Kwa hiyo neno la mwisho pengine Kilatini umishonari ni mito yenye maana kuvuka ng'ambo, ambao kwenda zaidi, vuka ng'ambo ya kwenda mbali zaidi. Kwenye Luka 10:1 pale ndipo anazungumzia maneno ya Mungu, anazungumzia pale, nimalizie hapo. Luka 10:1. Luka 10:1. Luka 10:1. Naomba praise team tuwe tunakaribia. Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili. Akawatuma. Kwa hiyo mtume lazima awe ametumwa kuvuka ng'ambo ya kwenda mbali zaidi ya pale alipo, zaidi ya ICC. Tumepanda pale pale Mwai, manake kazi mpya imeanza, ila kwenda na watu wanaokoka na watu wanaendelea mbele. Na sasa kwa Fred Mwamlambo, labda kwa Mwanjala, labda wapi, kazi lazima ipandwe, ianzishwe, majengo yajengwe, kazi ya Mungu iendelee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alibariki neno lake. Mengi tutaongea kesho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya.